Kuna vita zingine utapigana, ni sawa, uko na Mungu, lakini itafika mahali ihitaji baba yako. Mtu aseme amen. Na akapigana, lakini bado mashetani za hilo na uchawi wa Laban ukawa bado umemkalia. Ikafika mahali akaanza kuomba na Mungu wa baba yake. Ndiyo siku moja Mungu wa baba yake alimwendea katika Lioro Kazozaria, akamwendea Labani na akaapia kama malaika, akamkujia Labani usiku, akamwambia, Mungu wa baba yako alinikujia usiku wa leo nikiwa nimelala, na akanipa onyo, akaniambia nisimunyoshee kidole Yakobo, nisimtendee jambo la ila wala kumtendea kitu chochote cha kukayama kazalia katika maisha yake. Sema amen. So usiwewa ndio na makali ama in other words, yule aliyempa neno la onyo ni malaika, naye malaika alitokewa na akatumwa na Mungu wa baba yake Yakobo. Yakobo ni waboya aliomba, lakini bado ikawa kuna level fulani haijatouch Mungu, haijafikia Mungu, haja access Mungu, ikabidi sasa aombe Mungu wa baba yake. Am I talking? Sikwambii ukiomba utasikika, utasikika. Mungu anakujibu Mama Sela, lakini utapata mami, kuna level fulani God honors your father more than you. Am I talking? Mami, kuna mahali God cannot honor you. Atakuheshimu, utaomba hata utaishusha mbingu, hata kiwete kitatembea. Lakini hata ukiwa umeponya kiwete, kuna nafasi hata ukitaka kuaccess lazima ukanyange mgongo wa baba yako. Kuna ripoti utahitaji kupeleka mbinguni, haitafika kabla baba yako hajaletewa ile ripoti aisome. Sasa nikisoma nitahakikisha itapenya, niko na uwezo wa kusema nimefunga na niko na uwezo wa kusema nimeachilia. So fathers, umenipa tu revelation. Fathers need to be honored. Fathers need to be respected. Maana vita zingine wanazopigana wewe mwenyewe hauwezi. Nilikuwa na mama mwingine asubuhi akiniambia kuna mtu fulani anahisi vibaya na mwingine hapa. Nikamwambia ni sawa, lakini wakuje kwa madhabahu, lakini pengine hata mchungaji wako anapitia magonjwa, lakini hata kuonyesha maana ni baba, utamkanyaga na magonjwa yake ili ukaaccess ukaone Mungu, na wewe utaacha hapo ukisema basi hii tunawateka, lakini maana Mungu anamheshimu na anatii mafuta yake, hata akiwa na magonjwa atakuinua juu na utafikia mbingu. Sema amen. Leo hii neema niliyobeba itakufikisha mahali hukufika. Leo neema niliyobeba itakupeleka hatua nyingine. Neema niliyobeba ikatatue masaibu yako na mapito yale unayopitia. Neema niliyobeba ikuvute mbele, ikusukume mbele. Kwa hivyo maana umejaribu na imeshindikana, Mungu wa baba yako efale tukaitangaiwa au tena useleke useleke, huyo Mungu atakuinua. Hauwezi ukamwabudu ndani ya roho na ukweli, utii mafuta yake ndani ya roho na ukweli, akose kukuinua. Akikosa kukuinua na unasahau mafuta yangu, pengine wewe una shida ama nini? Watu wangapi? Ila pasta nawe na cheo na watende so tena ndio hivi na pasta. Sema amen. Baba mimi nakupaka yangu na kubilia na roho moja mpaka nang'ala kabisa na kauka, ninakabemazaila, ninatoa kile nilichopewa na pea watoto. Mzazi anaweza lala njaa, mtoto aishibe mani. Na mimi naweza kutumia 200 na mimi nilale njaa ikiwa imebakia kwa simu peke yake. Na sitakwambia sina kitu kingine. Maana ni mzazi unapita tu watoto wache tu wakule, Mungu ataprovide. Sasa ndio anasema.
Ilifika ikabidi uombe Mungu wa baba ya madhabahu. Unajua wengine wanasema, oh, nimwambie nina pastor, oh, nimwambie Mungu. No, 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 no. You have to honor the grace. Na usipoiona utakaa hapo, utazunguka tu milima sijui inaitwa Mizeituni ama ni hapo, na hutawahi penya. Ona the Father yule uliyopewa. Nilikuwa naangalia clip zingine na picha za 2016 za Apostle Julius Wanda na pastor mwingine hapo alimshika mkono akisema pastor ni yeye huyo wake alikuwa anaenda kufanya kazi, anakuja anamletea 1,000, anakula, akiomba anakula na bibi yake, lakini yule pastor hakumtoroka. Akasema sasa saa hizi Mungu ameniinua huyu pastor, hata mumpige lazima niende na yeye. Alisimama wakati sikuwa na nguo, ako na mimi wakati niko na nguo, hata yeye apokee nguo. Sema amen. So the moment umeinua mafuta na umeishika mikono wakati wa masaibu na mateseko, wakati yale mafuta itainuliwa zaidi, itakumbuka kuna mtu tulianza chini na yeye na hakuacha nabii mkono, na watasonga pamoja. Pokea mafuta leo hii, usiwahi potelewa na cha kulisha baba yako wa kiroho, na kama haitapotea hata yako isiwahi potea kwa jina la Yesu. Piga ushiriki Nangi uwezo na mamlaka.
Amen. Amen.
Kuna madhabahu utalala, uitolee 100,000, uitolee 10,000, uambiwe panda mbegu ya kufanya hivi, uambiwe leta ngeza, utaleta, lakini bado yale madhabahu yataendelea na kukuvuta na nyuma. Ukae magonjwa itakupiga ukiwa pale, masaibu itakupiga pale, unaitolea, unaifanyia kazi, maana uwezo wa madhabahu ni tofauti.
Amen.
Namba tu, lazima uelewe nguvu zile zinatumika kwa yale madhabahu ni nguvu za aina gani.
Amen. Amen.
Mungu awape spirit of discerning. Mtakapoona mchungaji anapigwa sana, tafuta kuna Mungu kweli anatafutwa pale.
Amen. Amen.
Utakapoona washiriki wake wameinukiwa, tafuta kuna Mungu wa ukweli anatafutwa.
Amen.
Lakini madhabahu haina Mungu wa ukweli itawaka pua kama maji, lakini itarudi na ikirudi hainukangi tena, na hainanga vita, hainanga kukemewa. Hii inakuwa na hii mambo kama munenga izambo kibili ananda bai mwana kwa miyuyu mboga pasta, oh pasta, ndio pasta numete ilita maina hiyo. Na hautawahi kemea dhambi kwa madhabahu. Hautaiambia pasta hivi ndivyo, akitaka kutoroka atoroke.
Amen.
Sana ndio sana. Na unapata yale madhabahu. Kuna swali hapa nilisomea Pastor Shedrack mbaya sana. Mwisho yake kile kwa koma. Kamkombea nikamwambia hii nonsense uko naye hii nitazungua hapa. Na ni pastor wangu. Bwana sana. Lakini singamsaidia aliyewekwa na Mungu pale. Ama itoke.
Amen.
Tunaendelea na ushuhuda, karibu nianze kuhubiri. Ambalo litakuwa kumbukumbu katika maisha yako. Utasema nilipounganika na madhabahu ya Apostle Edwin, nilipomshikilia mkono wakati changamoto zilikuwa mingi, wakati vita zilikuwa zimechacha, nilimuona Mungu wake. Mahali mtaenda, Mungu wangu atawatetea. Mungu wangu atawapigania. Pigia Yesu makofi mazuri. Jana niliona msichana mwingine ameniwekea 400, nilimwombea akapata kazi, anafanya kwa chemist. Nikamuuliza kwa nini na mimi ninapokutumia hata kama ni 100, nikiweka pesa kwa hiyo siku na uzaka mpaka mimi nashangaa. Yaani watu wanapunga. Yaani kuna secret fulani alielewa ya connection. Akaniambia tu si lazima uniitishe baba, lakini nikiona tu nimeweka kitu kidogo. Ni vile unavyotii na kuheshimu mafuta. Kuna msichana sasa hivi nimeona kwa group ile hii tunalipanga uwanja, kametuma 2500 hapo. Sasa nikakumbuka huyo msichana alikujanga pale just once, alielekezwa mara moja tu kanisani kutoka Twitter. Alipokuja alikuwa hana hata pesa ya kulipa nyumba, Karo ya shule imekatika, kazi imekatika, hana chochote. Nikamfunulia.